Mwanangu, yani kwanza ngoja nikupatie shoti. Mwanangu kafa hapo, wamemuua, wamemleta hapa, yani kwamba mpaka sasa hivi nipo hivi mwenyewe nashukuru Mungu. Mwanangu Kendi mwanangu.
Kitu gani hasa Makulini unakijutia wewe kwenye maisha yako?
Bwana, juzi juzi kwanza hapo nilipata hitilafu, nilipigwa visu. Juzi juzi kabla ya kurudi.
Ulipigwa visu na nani?
Nimepigwa visu simjui nani.
Ulipigwa visu katika mazingira gani na ulifanya nini?
Bwana, ilikuwa usiku, mimi nilikuwa natoka kuchukua sigara na nilitoka sana damu ujue. Suruali ujue nilikuwa nayo South Africa Kendi, ilikuwa inaongea na mke wangu ukimuuliza akioni atakwambia wao ndo walioichukua, na nimerudi nayo kusudi wajue, na pasipoti yangu nitakuonyesha ni mviringolo wa damu.
Mwingine hapa kaniongezea mwenyewe.
Kuna watu walinipigia simu mwanangu, nimepigwa kisu cha moyo, niko ICU.
Mwingine kaniongezea mwenyewe.
Ushaona bwana, mwanangu kapigwa kisu cha moyo, yuko ICU.
Ile kupiga simu yako.
Ambaye alikuwa hawezi, lakini kumbe muda huo anapiga simu. Mimi nimetoroka hadi hospitali kwamba baada ya kupigwa x-ray nimejiangalia, waliponiangalia wakaona kile kisu hakijanizuru na nikiliingia polisi na vile vile kama walitumwa kutoka na interview na mimi naona watu wengi, mimi sijashushwa, mimi nimezaliwa, alafu mimi ndo first born kwa mama yangu, yaani mimi ndo mtoto wa kwanza.
Kwani mbona saa ngapi? Vipi ni kazi kama kupiga visu? Kuna nguo fulani ambazo zinazifanya kama pale shuleni kwa
Walikuwa masela huko huko au ni wabongo ambao wanaishi?
Wale ni wabongo wamechanganyika na Wazimbabwe, walikuwa sio moja, hajaja moja.
Walipokuja kuchoma wewe walikwambia kuhusiana
kuna
Hajaniambia na sijaona kutoka na walinitokea nyuma. Ndio maana nakwambia mimi mtoto wa Mungu, kutoka na mimi nimewaka, nimeona mimi kuna mtu ananifuatilia moja mbili tatu, ngoja nigeuke kweli, nageuka na mkuta na kisu. Nilitaka kumkimbia angeniumiza na angeniua, sio kuniumiza.
Kashakutumia silaha
Hii bongo hii ndugu yangu, mambo hayo mimi sijai kuyatumia. Sisi tena mwanangu kaanza namna mambo hayo mimi sijai kuyamiliki.
nini?
kumiliki
Za ngapi?
kuta kwa mwana nini, au pia ushaiona pia?
Kwa mwana hapana, labda.
Juma nakuuliza nchi 50 shilingi ngapi?
Nani?
Nchi 50 TV.
Nani?
Okay.